Bwana mambo vipi? Hapa tupo na meneja yake Kaweje wa Pachane. Brother vipi?
Poa, mambo ni aje?
Fresh uko poa?
Mimi niko fresh.
Bwana umeona kwa mama hivyo mnaenda huko wapi Masasi wewe baba mlikiamsha?
Tuliamsha hivyo, unajua viwanja vya nyumbani kule tena haiwezi kupoa.
Ilikuwaje mzee mnakula wenyewe tu brother?
Sio poa, sio poa, sio poa.
Hatari sana.
Sio poa. Huku kumepamba moto.
Kwa mama.
Mama hana mababa, mama hana shida.
Oktoba tuna tiki.
Oktoba ni swala la kwenda kumaliza tu.
Nini?
Na sio Oktoba. Hiyo inaitwa Oktoba.
Oktoba. Sawa, hebu nikuulize swali moja. Katika utoto wako, wakati utoto wa kujitambua, kuna utoto wa kati na kuna utoto ule sasa kujitambua kwenda utu uzima.
Yeah.
Kuna kitu gani ukikumbuka huwa unacheka sana, ukifanya hiki kitu kuona ni kitu cha ajabu sana katika utoto wako kujitambua?
Kuna tukio moja bwana, hilo nikilifikiriaga huwa linanichekesha na linanifurahisha sana. Nimewahi kuiba maharage ambayo yako jikoni. Nilikuwa nimetoka shuleni. Alafu ile saa 4 si unajua unakuja alafu unatakiwa urudi tena shule. Kwa mama alipojizika nikaingia jikoni nikachota maharage na mchuzi wa moto nikacheka kwenye mfuko wa sare. Alafu nataka kutoka nje, mama anakutana naye mlangoni. Kwa mama akiuliza vipi, mimi nimeshika mfuko. Sasa mchuzi unadondoka alafu una moto mkali.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Aya, na wewe njoo hapa.
Unajua nilikumbusha mbali. Hata mimi zamani nilikuwa naiba sana mayai dukani. Sasa kuna siku moja nilienda dukani kwa Mangi. Nikatia yai la kwanza, yai la pili, la tatu nikasikia nding. Nimepasuka. Nikushika hivi kutoa lojolojo.
Kuna dhambi nyingi.
Hayo ulitisha sana.
Sasa nikikumbuka hiyo kitu nafurahi. Mimi nilikuwa naona kwanza sukari. Mimi sukari nilikuwa najaza na mifukoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.